Naam, karibu sasa katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja kupigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ken Gold. Mabao ya Simba katika mchezo huo yamefungwa na mshambuliaji Leonel Ateba aliyefunga la kwanza kwa mkwaju wa penalti, huku bao la pili akilifunga kwa kichwa kikali kilichomshinda mlinda mlango wa Ken Gold Kesta Muhagama. Kwa ushindi huo Simba wanafikisha alama 31 na kupanda hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu na wanamshusha Singida Black Stars ambaye alikuwa hapo awali katika nafasi hiyo. Baada ya mchezo huo kukamilika, mchezaji wa Simba Kibu Dennis amezungumza na Mshike Mshike.
Hamna ugumu wowote. Hamna ugumu wowote kwa sababu mimi kama mimi nacheza, goli litakuja tu kwa muda wake.
Geukia hivi kamera
Ndio. Hamna ugumu wowote, goli litakuja tu.
Ndio.
Muhimu mimi najiangalia kwamba mwalimu anataka nini, kile ninachokitoa uwanjani. Sio lazima mimi nifunge, muhimu ni kwamba tumeshinda na nimeweza kutoa kuchangia kwamba timu iweze kupata ushindi basi. Kama ni goli litakuja kwa muda wake. Sitaki kufocus sana kwenye goli kwa sababu naweza nikafunga goli afu tukashindwa tukafungwa. Kwa hiyo goli halina umuhimu wote. Kwa hiyo muhimu na focus kwamba timu tushinde. Kama ni goli litakuja tu kwa muda wake.
Kwa hiyo timu kwanza.
Ndio, timu kwanza.
Tumemaliza mchezo salama bila majeraha makubwa na madogo. Hiko tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepoteza matokeo kwenye timu kubwa. Ya, tumepoteza matokeo kwenye timu kubwa, kwa hiyo cha msingi ni kwenda kujipanga na mchezo mwingine. Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah.
Hebu turejeshe pale katika ile moment ambapo Leonel Christian Ateba anakwenda kupiga ule mkwaju wa penalty. Ulikuwa unawaza nini kama ulikwenda ukadash na ukamrahisishia yeye kufunga goli kiurahisi, tofauti labda ungesimama kwenye mstari?
Pale niliwahi kucheza na akili yake. Alikuwa anapiga kule lakini na yeye akasoma na akili yangu. Unajua mpira lazima usome akili ya mtu. Kwa hiyo nilipofanya vile na yeye akajua uzoefu wangu kule siwezi tena nikaenda, basi kule kule akaweka.
Naam, ni kocha huyo Muhagama akiweza kuhadithia kile ambacho kilimkuta katika mkwaju wa penalti uliopigwa na akashindwa kupangua mkwaju huo. Mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wamefurahia kiwango kilichoonyeshwa na timu yao walipocheza dhidi ya Ken Gold.
Nimekuja kuisapoti timu yangu ya Simba na hapa unaona nina begi hapa. Shughuli hapa inaisha, mwendo ni Kagera hapa. Tunaondokea hapa hapa uwanjani. Tumesema msimu huu ni bila kuchoka. Yaani ndio slogan ya Ubaya Ubwela, kwa sababu tumeamua turudishe vyote ambavyo tulivipoteza Simba. Kwa hiyo naamini kabisa msimu huu mashabiki kama wachezaji wa 12 tumeamua kujitoa kuhakikisha tunawapa anikiza wachezaji wetu, kama si washabiki, kama wachezaji wa 12 watuletee mafanikio, kwa sababu mchezaji unapomkumbusha ukiwa jukwani. Kwa mfano sisi hapa leo hatujaangalia mpira. Tunasubiri Azam TV, mtarudia saa 4, maisha yataendelea, tutaangalia mpira. Lakini kwa hapo uwanjani kazi yetu ilikuwa kuanikiza, kuhakikisha tunawakumbusha wachezaji.
Kwa matokeo haya tuliyopata leo ni kwetu tumefurahi, kwa sababu ni mwendelezo wa kwetu kupata furaha kwa mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba. Tunajipongeza kwa hili tuliotokea leo. Tulipotokea nyuma tulishinda mechi ya shirikisho. Tumefurahi zaidi kuona ushindi huu unaendelea zaidi, na imani ushindi huu bado utaendelea mpaka kule Bukoba. Tutapata ushindi mzuri, tutarudi tena hapa Dar es Salaam, na imani ushindi huu tutaelekea mpaka NBC.
Ukisikia uwanjani naita hiyo hiyo ndio sauti hiyo. Yaani sisi tupo kwa ajili ya kuchangiza wachezaji, wakisikia sauti hiyo wanajua wana deni na kwangu. Kwa hiyo inabidi wacheze kwa nguvu kwa ajili ya kupata matokeo. Sisi kazi yetu ni kucheza kwa ajili ya kuanikiza wachezaji ili waweze kupata matokeo. Kwa sisi tunaomba, tumepata pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ila nimefurahi sana kupata matokeo mazuri kwa siku ya leo, na sasa hivi tunajiandaa na safari ya kwenda Singida.
Kwa kweli Simba anapiga hatua tofauti na mwanzo. Timu ni mpya kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kidogo wachezaji wazoe ile mfumo leo mwalimu. Lakini naona mpaka sasa hivi kidogo angalau afadhali washauelewa mfumo wa mwalimu. Timu iko vizuri. Mimi nachoomba kwamba umoja na mshikamano kwa wanachama, washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba. Tuzidishe umoja wetu na viongozi wetu, shirikiana nao ili kuhakikisha tunafika mbali.
Timu kweli tupo nayo, inacheza vizuri, lakini bado kunahitajika wachezaji kiasi ya watatu wa kwenda kuboresha benchi.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamecheza, wamepata pointi 3, wametufurahisha washabiki wao. Tunamshukuru Mungu.
Na tumewasikia mashabiki hao kile ambacho wameweza kukizungumza, lakini pia Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba na mwanzilishi wa tamasha lile la Simba Day, Dalali, naye tumemsikia akizungumza hapo. Kwa nukta hii naungana sasa na Godlizen Muro tuweze kutazama kile ambacho kimetokea katika mchezo huo.
Naam.
Kwanza kabisa, miongoni mwa yale ambayo nimeyachukua na nikayakoleza ni kile ambacho amekizungumza Kibu Denis kwamba anaweza akafunga lakini timu isishinde.
Naam. Mm. Yes.
Kilichopo akilini kwake kwa sasa ni kuona kwamba timu inapata matokeo kwanza.
Ya, na ndio jukumu mama la kutengeneza mpango kazi wa mwalimu. Namba moja ni kuhakikisha inashinda timu na sio swala la mtu na vitu vyake binafsi, kwa sababu nasema katika kiwanja pamoja na kila mchezaji anakuwa na uwezo binafsi, individual brilliance, lakini je, muunganiko wa kitimu unazaa kitu gani? Hicho ndicho cha muhimu sana anachokifanya. Na wakati mwingine namba zinaweza zikawa hazimbebi mara kwa mara. Ukiacha juzi kwenye michuano ya shirikisho alikuwa na performance nzuri, mabao mawili ambayo alivuna pointi 3, lakini kwenye upande wa ligi inaweza kuwa kuna ukame, labda anahukumiwa na mabao ambayo amekuwa akiyafunga ni kwenye ile michezo mikubwa. Utakumbuka dabi back to back amekuwa akifunga. Kwa hiyo inaonekana saikolojia ya mashabiki na wapenzi inatoka kwenye kile anachokifanya kwenye michezo mikubwa. Je, kitakuwa kina mwendelezo, ile consistency? Lakini kwa anachokifanya kwenye football yake ndani ya kikosi chake anatekeleza vitu vyote ambavyo unaviona ni mpango kazi wa mwalimu.
Simba Sports Club imevuna alama 3 na kufikisha alama 31 katika msimamo wa ligi kuu NBC, ikiwa nyuma ya matajiri wa Chamazi ambao wao wana alama 33, lakini wana michezo ambayo imeshafikisha 15, wakati kwa Simba na Young Africans wao bado wana michezo ya kiporo.
Yes. Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa Simba tayari wameshavuna alama 3.
Naam.
Ken Gold ambao sasa hawajafikia alama 7, tumeona namna ambavyo wanacheza licha ya kwamba wameonekana kuwapa ugumu wakubwa katika ligi hii, nikimaanisha Young Africans.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Tunakumbuka kilichotokea pale Mbeya, lakini Simba leo tumeona mchezo ulivyokuwa.
Yeah. Mm.
Wengi walitegemea kwamba yawezekana ungekuwa ni mchezo wa magoli mengi. Ken Gold unaiona wapi wakati huu ambao dirisha dogo la usajili limefunguliwa, lakini kwa mujibu wa ofisa habari wao Jose Mkoko anazungumza kwamba kuna maboresho ya nafasi takriban 10 yanatakiwa kufanyika.
Mm. Yeah.
Yatakuwa na athari kiasi gani?
Yeah. Na tayari wameshatangaza wachezaji wao watano ambao wamewaacha so far. Kwa hiyo wameshaweka kwenye peji yao na kila kitu kiko rasmi. Lakini wameshinda mchezo mmoja tu kati ya michezo 15. Imagine katika nusu ya kwanza ya msimu umeshinda mchezo mmoja. Takriban wana alama 6 alizokusanya, sababu ana sare pia 3. Sasa msimu uliopita Mtibwa Sugar ilishuka daraja ikiwa na pointi 21. Kati ya 90 za msimu mzima ukazidisha kwa 100% ilikuwa ni wastani wa 23%, lakini walishuka daraja. Wakati hawa Ken Gold leo pointi 6 katika mchezo 15, unaongelea ni toto ya pointi 45. Kwa hiyo 6 juu ya 45 zidisha kwa 100%, unaongelea ni wastani wa 13%. Sasa mtu alikuwa na 23%, alidondoka, alishuka kabisa daraja. Wewe ndio kwanza una 13%, shughuli inakuwa ngumu. Lakini wao ukiwatazama ndani ya kiwanja, mechi dhidi ya Yanga walipoteza 1-0 nyumbani, dhidi ya Simba Sports 2-0. Saikolojia iko hivi. Akida timu nyingi hizi za madaraja ya kati ama chini zinapocheza mchezo wao dhidi ya hizi team giants za Kariakoo mbili, moja kati ya vitu ambavyo utavipata ni 100% ya uwajibikaji kiwanjani, kwa sababu ndiyo huwa inakuwa mechi yao ya maisha. Unapocheza na Simba ama na Yanga, probably timu yoyote huwa inajiinua kwenye 100% kwa sababu ni mechi ambayo inakuwa na attention kubwa kutoka kwa watazamaji.
Nikushukuru sana kwa sasa Godlizen Muro.
Asante Kakida.
Na tukiendelea kutazama mengine katika mshike mshike, ligi kuu soka NBC Tanzania bara itaendelea kesho kwa mchezo mmoja kuchezwa, bingwa mtetezi Yanga akishuka dimbani KMC Complex kukipiga dhidi ya Mashujaa FC kutoka mkoani Kigoma. Kocha wa Yanga Sead Ramovic mbele ya waandishi wa habari amesema mchezo dhidi ya Mashujaa ni muhimu kwa upande wake licha ya kuwa hautakuwa mchezo rahisi, hivyo amewaomba wachezaji wake kupambana kuhakikisha wanatumia nafasi zitakazopatikana.
Every game has 4 moments in the game.
Kila mchezo una nyakati nne mchezoni: unapokuwa na mpira, unapopoteza, unaposhambulia na unapojilinda.
When you have the ball, when you lose, when you attack, and when you defend. And if you miss one of these kind of moments, it's a big chance that you will not win the game.
Unapokosa yoyote katika nyakati hizi, ni nafasi kubwa kuwa unaweza kukosa matokeo, na hili ndilo tunalolijua na hiki ndicho tutakachojiandaa nacho.
And this is what we know. And this is where we have to prepare and let the players know that the past is the past.
Acha wachezaji waelewe kuwa yaliyopita yashapita, hakuna anayejali. Tunaishi kwenye wakati uliopo, tunatakiwa kuendelea kuongeza juhudi ile ile kupata ushindi kwenye mchezo huu.
Nobody cares. We live in the present and we have to put the same effort to have this success again.
Kwanza kabisa sisi wenyewe tunafahamu kwamba Mashujaa ni aina ya timu ambayo wamekuwa na mwenendo mzuri wa matokeo ukizingatia katika uwanja wao wa nyumbani, lakini pia katika pale ambapo wanapotoka wanapoenda ugenini.
Yote kwa yote, sisi kama wachezaji tunajua kabisa kwamba kesho tunaenda kukutana na mchezo mgumu, ukizingatia ni mchezo wa ligi ambao sisi binafsi tunahitaji alama tatu, lakini wao pia wana game plan yao ambao watakuwa wamekuja nao, lakini tunaamini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunajua kesho tunaenda kupambana kupata alama tatu.
Kwa upande wa Mashujaa FC, kocha wa timu hiyo Mohamed Abdallah maarufu Bares amesema wamefanya maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga licha ya kuwa wanafahamu mchezo huo utakuwa mgumu na wenye ushindani mkubwa. Bares amesema anaamini chochote kinaweza kutokea kwenye mchezo huo, kikubwa ni kucheza kwa umakini wa hali ya juu dhidi ya mpinzani wao.
Mchezo huu kwetu sisi ni muhimu. Tunajua kwa pamoja na kuwa tunacheza timu kubwa, timu ambayo imesheheni wachezaji wa kila aina, lakini na sisi pamoja na kuwa ni wachanga, lakini tumejiandaa vizuri ukilinganisha na mechi zetu zilizopita zote tumecheza vizuri. Kwa kweli alama tatu kwetu sisi ni jambo jema kwa sababu tunahitaji kufika sehemu ambayo itakuwa sahihi katika mzunguko wa kwanza. Mchezo huu nadhani utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi na kiufundi kwa sababu kama unaofahamu timu hizi zina sifa. Kwanza timu yetu sisi ina kila aina ya uchezaji, tunaweza kusema leo tunabadilika, tunacheza kwa namna ambayo timu ambayo tunachocheza nayo. Kwa hiyo tunafahamu kuwa Yanga ni timu ambayo inachezea sana mpira, ni timu ambayo ina viungo wazuri. Kwa hiyo na sisi tutafanya, tuna game plan yetu tutakayoingia nayo kwanza kuhakikisha tunawadhibiti katika maeneo hayo, na chingine zaidi tutatumia mbinu nyingine ambayo sio vyema kuisema hapa. Kikubwa zaidi nadhani wakati tuko wengi basi tutakuwa mashuhuda katika siku ya tokeo.
Najua kama tumepata matokeo sio rafiki, tumedraw mechi tatu, lakini ndio ligi jinsi ugumu ulivyo, na mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwa sababu tushacheza michezo hii mara nyingi, japo kwa Yanga tunawaheshimu, wana wachezaji wazuri na si pia ni wachezaji wazuri. Kwa maana hiyo tutaenda pale kwa kuwaheshimu na vile vile tutaenda kwa kutafuta kitu kama mwalimu alivyosema. Hatutakaa tu nyuma kwa kuwasubiri wao waje, na sisi tutaenda na plani yetu ambayo mwalimu ameshatufahamisha, na naamini itakuwa bora zaidi na tutapata kitu chenye mafanikio.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga wamejipanga kujitokeza kwa wingi dimba la KMC Complex kwenda kuisapoti timu yao hapo kesho itakapoikaribisha Mashujaa FC kwenye mchezo huo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Omari Suleiman anakuja na taarifa zaidi.
Wananchi Young Africans wanakwenda kuwakabili Mashujaa FC kesho wakiwa na kumbukumbu nzuri katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Namungo Football Club wakipata ushindi katika ardhi ya ugenini. Mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo wanaamini sasa ni wakati wao wa kwenda kuongeza morali na kupata matokeo kujiweka sawa katika mbio zao za ubingwa.
Kweli sisi tuliumba pa katikati, tulipigwa na Azamu, tukapigwa na Tabora na nini na vitu kama hivyo, lakini tukarudi kwa Namungo tukarudisha nini. Hiyo kesho gemu ya Mashujaa watatusamehe. Watatusamehe kwa sababu tuna jambo letu.
Kwa kweli mechi ya kesho bwana, Mashujaa watuvumilie. Kwa sababu gani tunasema watuvumilie? Kwamba kesho hatutawaacha, kwa sababu tuna kitu tunachokitafuta kule juu cha muhimu.
Hatuna wasiwasi na mechi ya kesho, tutashinda kwa sababu Yanga kufungwa mara mbili ni jambo la kawaida, na katika mwanasoka hakuna timu isiyofungika. Tumefungwa, tumepoteza, tumekaa, tumejipanga upya, tunahakikisha mechi ya kuanzia kesho ndio inaanza kutupa dira ya kwenda kuchukua ubingwa sasa.
Tumeona timu nyingi zimefanya vibaya mwanzo wa mwezi uliopita na mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo nadhani itakuwa mwendelezo wa kufanya vizuri sasa. Kocha mpya, wachezaji waliotoka majeruhi wamerudi. Kipindi hichi tuseme kocha mpya, ushindi mpya, matokeo mapya.
Kuna mteteleko kidogo ulitoka wa kitimu, watu tumeweka sawa, mambo yamekwenda. Naamini kesho game itakuwa fresh na watu wa Yanga wasikate tamaa, timu yetu nzuri na tutashinda kwa goli idadi watu wasiotegemea, na timu yetu itafika katika sehemu ile nchi ile ya ahadi, tutafika vizuri tu.
Na ubingwa tunauchukua pamoja na hii timu ilivyolegalega. Sisi nafasi bado tunao na wachezaji tunao na mashabiki bado tunasapoti.
Ni mashabiki hao wa mtaa wa Binti Kaenga wakieleza hisia zao kuelekea katika mchezo huo. Young Africans dhidi ya Mashujaa Football Club. Mchezo huo utapigwa kesho saa 10 kamili katika dimba la KMC Complex. Lipia kisimbuzi chako mapema kushuhudia burudani hiyo itakayokujia mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Kutokea hapa Mburahati kwa Binti Kaenga, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Mara baada ya kutazama kile ambacho amezungumza mashabiki wa Young Africans, naungana tena na Godlizen Muro kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo huu wa kesho, Young Africans dhidi ya Mashujaa ukipigwa dimba la KMC Complex. Ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans ndani ya KMC Complex wakiushindani katika ligi kuu NBC.
Kabisa.
Hii inamaanisha nini?
Ya, ni mazingira mapya. Mechi takribani zote walizocheza nyumbani walikuwa wanachezea uwanja wa Azam Complex. Wanakwenda KMC Complex, maskani ya Simba Sports na KMC, lakini utakuwa ni mchezo wao wa kwanza. The best sio mahala wanapokwenda kucheza. Kitu cha muhimu ni kipi ambacho wanakwenda kukivuna. Walikuwa wanapishana alama moja na Simba, 28 kwa 27. Leo Simba ameshavuka kwenda kwenye pointi 31 nyuma ya Azam. Katika vile viporo ambao tunasema unapigia hesabu points ambazo ziko katika mechi za viporo kuweza kupanda katika msimamo. Mara nyingi tunazungumza viporo, inakuwa ni mechi ambazo ziko mkononi, lakini kwenye uwanja wa kuchezea ndipo pale ambapo utakwenda kuzipigania point. Labda trend yao unaweza ukaona kwenye michezo mitano ya mwisho, timu ambayo inaonekana imekuwa na trendi bora ni Simba ambao wameshinda michezo yote mitano, alama 15. Lakini kwa Young Africans utaona katika michezo yao mitano ya mwisho wameshinda mitatu, wamepoteza miwili, ule wa Tabora na wa Azam. Kwa hiyo utaona mabao matano wameshafunga, wameruhusu mabao manne. Labda saikolojia yao ambayo ilijengwa upya baada ya kupata bao Lubumbashi dhidi ya Mazembe, ile winning mentality, kwa maana ya zile tunasema akili ya kuelekea katika zile njia za ushindi. Dube alifunga bao, inaweza ikawa imemrejesha pia kwenye saikolojia nzuri katika mchezo. Lakini kitu gani bora kuhusu mwalimu Sead Ramovic? Mechi yake ya ligi ya kwanza alishinda dhidi ya Namungo Thousand Killers, alishinda ugenini pale Ruangwa. Inaweza kana labda kwenye ligi akaanza kuona tayari ana taa ya kijani kama kesho atakuwa amepata matokeo ya ushindi.
Djigui Diarra ni majeruhi hata kuwa sehemu ya mchezo wa kesho, ina maana hapo Khomeini Abubakari pamoja na golikipa mwingine Abdultwalib Mshery ndio watakao, mmoja kati yao ndiye atakayepata nafasi ya kwanza.
Yes. Yeah. Msheri. Yeah.
Tutegemee mabadiliko katika baadhi ya nafasi pia ndani ya Young Africans mchezo wa kesho.
Inategemea na ripoti yao ya kiafya ya madaktari, lakini ripoti ya kiufundi. Kile ambacho kimetokea Lubumbashi kinakupa ripoti mbili, masuala ya kiafya kwa maana ya kimwili, lakini kiufundi kama kocha unaitazama vipi Mashujaa? Je, game ambao wamekupa Mazembe, wamekupa MC Alger, walikupa Namungo, inaweza ikatoa taswira sawa sawa na game plan unayokwenda kucheza na Mashujaa ambao wanacheza kwa nguvu, wanacheza kwa spidi sana, wanafika kwenye miili 50 kwa 50. Lazima atatakiwa kuwa na wachezaji ambao watampa 100% ya mapambano ya kimwili, ile physical battle, lakini mapambano ya kimbinu ndani ya kiwanja. Kumbuka katika zile timu 8 bora msimu huu mpaka tulipofikia, Mashujaa wapo katika ile top 8. Kwa hiyo wanacheza na timu ambayo imeanza vyema msimu.
Nikushukuru sana kwa sasa Muro, lakini baadaye utarejea.
Asante Akida.
Lipo linalonihusu huko barani Ulaya, utakuja hapa kulijadili.
Tupo sana. Tupo sana.
Naam, huyo ni Godlisten Muro ametupitisha katika hilo linalowahusu wananchi Yanga ambao kesho watakuwa wenyeji wa Mashujaa. Lakini kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii lipo ambalo tulikuuliza katika upande huo. Wakati huu dirisha dogo la usajili likiwa limefunguliwa, ungependa kuona eneo gani katika chama lako linaongezewa nguvu? Swali lilikuwa ni hilo. Tutazame sasa kile ambacho umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Tuanze na Instagram. Jimmy De Jones anasema my team, my family, Young Africans Sports Club, one local central back, two, one local defensive midfield, one either right wing or left wing. Amemaliza kwa kusema hivyo, lakini Elisamehe Charles anasema eneo la ushambuliaji Dube na Baleke watolewe kwa mkopo hata Namungo huko waje watu wengine. Wakati ya Hazi Frederick anasema ile ya Budo jamani, ka huyu jamaa hapana. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia Instagram, lakini sasa tuangalie kile ambacho umetuandikia kwa upande wa Facebook. Kijo Boy Igo anasema kwa chama lake Simba Sports Club alikuwa anaomba viongozi wake wamletee kocha Fadlu wachezaji aliowataka kama vile beki mzawa na winga wa kushoto pamoja na kiungo mshambuliaji. Anaamini sio ubingwa wa ligi tu bali hata kombe la shirikisho litakuwa lao inshallah. Amemaliza kwa kusema hivyo. Yohana wa Mufindi Iringa anasema chama lake la Yanga nafasi ya ushambuliaji na kiungo mshambuliaji liongezewe nguvu ili timu pinzani zile 5-5 tena. Wakati Fikiri Dario Gakala wa Ngokolo Shinyanga anasema yeye ni Yanga damu, kiungo mwenye kiwango sawa na Aucho, mabeki waongezwe kuisaidia na waliopo pale mbele namba 9 aletwe mmoja mwenye kiwango bora. Hayo ni yale ambayo umetuandika kupitia Facebook.
Lakini sasa tuhitimishe kwa kuangalia kile ulichoandikia X, zamani Twitter. Black Chat, huyu ni Black Hamito 77 anaona klabu ya Yanga iongeze kiungo mkabaji, yani holding midfield, atakayekuja kusaidiana na Ali Daucho. Anaonekana energy yake kushuka kwa kiasi fulani, lakini pia left back wa kisasa kabisa atakayesaidiana na Boka, maana muda mwingi anakuwa majeruhi. Huyo anaitwa Clinton Kilalama. Lakini mwalimu Maulidi anasema kwa chama lake la Msimbazi maboresho yafanyike eneo la mlinzi wa kati, kiungo mshambuliaji mwenye kasi na mshambuliaji mwenye spidi kubwa, hapo watateleza vizuri kama mlenda vile. Wakati Yuzali Mlimbila, fundi mkuu wa visimbuzi vya Azam nyanda za juu kusini, anasema yeye kwa chama lake Yanga ni kiungo mkabaji na beki wa kati. Hayo ndio ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii kuhusiana na kile tulichokuuliza kuhusiana na ni nafasi ipi katika chama lako iweze kuongezewa nguvu. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango. Tukiwa bado tunaendelea kutazama yaliyojiri kimichezo katika Mshike Mshike, baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate na kusalia kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya Azam FC imeweka wazi mipango yao pamoja na namna wanavyosogelea malengo yao ya msimu huu, wakikiri kuwa ligi ina ushindani mkubwa msimu huu.
Tumekamilisha raundi ya kwanza salama, mechi 15 ambazo tumesecure alama 33 ambazo tunajua kwamba tumeangusha alama 12 njiani, kwa sababu mechi 15 ilitakiwa angalau uwe na alama 40, 43 mpaka 45 ili kuwa uko bora zaidi, lakini sisi ni bora zaidi kwa sababu tumemaliza raundi hii tukiwa tunaongoza ligi alama 33, na mwalimu wetu ametanabaisha wazi objectives za kwenda msimu ujao, ndo kitu pekee ambacho tunakiangalia kufanya. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na mpaka kufika hapa. Kwenye ligi overall ushindani upo, tena ni mkubwa sana. Ni ushindani mkubwa kwa sababu kuna timu ambazo pengine hazikuzungumzwa tangu mwanzo, lakini ni timu ambazo zimedeliver kwa ukubwa wake. Na sisi kama Azam Football Club nafikiri tulishatanabaisha wazi malengo yetu tangu mwanzo kwamba hatuko tena kwenye process ya kusema kwamba tunatengeneza, tunatengeneza, tunatengeneza. Kama una quality players, una quality coach, una quality technical bench in general, ni kitu gani zaidi ambacho ulikuwa unafikiria unaweza kutengeneza? Lakini nafikiri ilikuwa ni kuongeza tu morali kwa wachezaji, kwa boost kwamba mashabiki wanatamani kuona timu ikiwa inanyanyua taji. It's been a while since tumenyanyua kwapa kwa maana ya kutoa kikombe chochote. Kwa hiyo objective ya kwanza ambayo tuko nayo ni ubingwa wa ligi kuu, na tukitoka kwenye ubingwa wa ligi kuu tunatamani kuiona timu yetu ikiwa inacheza hizi CAF competitions, especially CAF Champions League.
Katika hatua nyingine, ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amesema tayari kocha wa klabu hiyo Rachid Taoussi amepeleka ripoti ya nafasi ambazo anahitaji zifanyiwe maboresho katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili.
Nafikiri ni dirisha la usajili ambalo linazungumzwa sasa hivi, na baada ya mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate, ushindi wa magoli 2-0, mwalimu ndiko ambako ametuma ripoti yake rasmi kama kuna marekebisho anayataka ndani ya club kwa wachezaji kuingia au kutoka. Kwa hiyo sasa hivi ambapo tunazungumza, management imearrange kikao na wako tayari kwa ajili ya kukichanganua hicho kikao, kukaa kufanya upembuzi kwamba mwalimu amewasilisha nini na ni kitu gani na kitu gani ambacho pengine angetamani kukiona. Kwa hiyo sisi kama watendaji wengine nafikiri tunasubiri tu kuona kwamba tunakwenda kulikamilisha hilo vipi.
Uongozi wa Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya umekanusha taarifa zilizosambaa mitandaoni zikidai kufukuzwa kazi kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Mbwana Makata na benchi lake la ufundi kwa makubaliano ya pande mbili. Mtendaji mkuu wa maafande hao John Matei amesema kocha Makata ana mkataba wa miezi 7 kuitumikia timu hiyo yenye makazi yake mitaa ya Sinde jijini Mbeya. Matei amesema kwa sasa mwalimu na benchi lake wanaendelea na maandalizi ya safari kuelekea jijini Dar es Salaam kuwakabili mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africans, mchezo ambao utapigwa Desemba 22 mwaka huu.
Mwalimu bado tupo naye na bado tuna mkataba, amebakiza miezi 7.
Kwa hiyo Mbwana Makata bado ni mwalimu wa Tanzania Prison. Sijajua amepata wapi, lakini unajua Tanzania hii ina uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo mtu anaweza akaandika lolote, lakini sisi tutaifuatilia kwa karibu tuone huyo mtu aliyepata akapata wapi hizo taarifa ili tuweze kumchukulia hatua, kwa sababu anachafua image ya timu. Sababu mimi ndio mtendaji mkuu na mimi nasema kwamba mwalimu bado tupo naye na bado ana mkataba kama nilivyosema wa miezi 7. Mwalimu baada ya mazoezi yeye tu alituachia sisi viongozi tuweze kuratibu safari na pia tumpe taarifa kwamba safari itakuwa saa ngapi na ameshatoa majina ya wachezaji ambao tutaambatana kwenye hiyo safari.
Timu ya JKT Tanzania imewasili Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa Desemba 20 dhidi ya Namungo FC. Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire amesema kikosi chao kwa sasa kipo imara na tayari kipo kwa ajili ya kupambana kwenye mchezo wote ule wa ligi kwa ajili ya kuvuna alama tatu, na akisisitiza kwamba wataendelea kugawa kile kichapo cha kizalendo.
Kikosi tayari kiko Ruangwa na tunashukuru kwamba maandalizi yameenda vizuri. Mwalimu Ahmed Ali, moja ya Watanzania wenye uwezo mkubwa wa kufundisha mpira, amekuwa akihangaika na namna ya kurekebisha yaliyo mapungufu ambayo kwa namna moja ama nyingine katika michezo iliyotangulia yalisababisha tusipate matokeo yenye alama tatu kwenye mechi ambazo tulikuwa na uwezo wa kupata alama hizo na tukaambulia alama moja kwa hiyo michezo iliyopita. Kwa hiyo marekebisho makubwa sana yamefanyika. Tumaini na tegemeo letu ni kuhakikisha kwamba mchezo huu katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa Lindi, basi kichapo cha kizalendo kinaonekana na kinaheshimika. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe wale ambao ni wadau, wapenzi na mashabiki wetu waliopo katika eneo la Ruangwa na maeneo mengine jirani ya mkoa huu wa Lindi, basi wafike siku ya tarehe 20 katika uwanja wa Majaliwa, waje washuhudie na watupe sapoti, wawashangilie vijana wakikishuhudia kile kichapo cha kizalendo Double K ambacho pengine wamekuwa wakisikia tu na kukishuhudia kwenye television, lakini sasa wakione mbashara na tushiriki kuwachapa kizalendo Namungo FC.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Timu ya Tabora United imewashukuru mashabiki wake kwa kuendelea kuisapoti tangu ilipoanza msimu huu wa ligi kuu NBC Tanzania bara, ambapo wanaamini wanaenda kuwa na msimu mzuri zaidi kutokana na mwenendo walionao kwenye ligi. Ofisa habari wa Tabora United Christina Mwagala ameomba mashabiki hao kuendelea na msimamo huo kwa kuwa ana imani ya kwamba kwa uwezo walionao hivi sasa kuna uwezekano mkubwa wa kumaliza ligi kwenye nafasi nzuri.
Cha kwanza, kabla sijawaambia mashabiki, mimi nazungumza na wachambuzi waliosema kwamba Tabora United itashuka daraja kabla msimu haujaanza. Sasa mimi nachowaambia wachambuzi ni kwamba Tabora United tuko nafasi ya 5, tuna alama 25, mzunguko wa kwanza tumemaliza. Sawa eh? Ule usajili tuliofanya mliokuwa mnatuambia hatuna hela, ndio huu usajili ambao hivi sasa sisi umetulipa. Kwa hiyo mashabiki wa Tabora United, wadau wa mpira wa miguu, na wasii sana. Kwanza tunawapongeza. Tangia ligi imeanza mpaka leo hii tumekwenda kumaliza duru ya kwanza. Mmetuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Wachezaji wamekuwa proud, viongozi tumekuwa proud, yani tumejisikia kabisa kwamba sisi ndo timu ya ligi kuu na sisi ndo timu kubwa. Kuna timu nyingine zinajisemea kila siku zinabeba makombe, lakini huwezi kukuta wameenda kujaza uwanja uwanjani, huwezi kukuta. Sawa eh? Kuna timu nyingine zinaweka viingilio mpaka bukubuku uwanjani, mashabiki hawakuti. Lakini mashabiki wa Tabora United hata wawekee viingilio vya shilingi 10,000. Sisi mechi zetu hizi tukutana na nani, kiingilio chetu shilingi 5,000, 10,000 kwa 3,000. Mashabiki wanakuja, hatujawahi kuweka kiingilio 500. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba tumaliza duru ya kwanza, huu ni muda wa kujichakata kwenye duru ya pili. Safari hii Tabora United ubingwa wa ligi kuu tunauchukua. Sawa eh? Mchezaji bora safari hii tutatoa, kocha bora tutatoa, na msemaji bora nitatoka mimi hapa Christina Mwagala.
Na tukiendelea kusalia mkoani Tabora, baada ya timu ya Tabora United kumaliza mechi zake zote za mzunguko wa kwanza katika ligi kuu ya NBC, baadhi ya mashabiki wa nyuki hao wa Tabora wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yao katika mzunguko wa kwanza, lakini pia wakitoa maoni kuhusiana na kile wanachotarajia kukiona katika mzunguko wa pili. Juma Kapipi anakuja na taarifa zaidi.
Ni dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora ambalo lilikuwa likitumiwa na Nyuki wa Tabora ama Tabora United katika mechi zake za nyumbani. Imemaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara. Baadhi ya mashabiki wa timu ya Tabora United wamekuwa na maoni tofauti juu ya mzunguko huo wa kwanza.
Tumekusanya pointi 25 ambazo ilikuwa sio rahisi kuzipata kulingana na ushindani uliopo kwenye ligi ya msimu huu.
Ukilinganisha na msimu uliopita mpaka raundi ya kwanza tulikuwa tuna hali mbaya, ila msimu huu mpaka raundi ya kwanza inakwisha kuna hatua tumepiga. Raundi hii inaisha tukiwa na pointi 25 ya trip hii, kitu ambacho msimu ulioisha raundi ya kwanza tunamaliza tulikuwa na pointi 20 hatuna. Kuna mabadiliko yapo, winga asilia hatuna. Timu inasafa kuwa na namba 10 unaiona kabisa.
Ukiangalia katika michezo 15 inaonyesha kiasi gani watu wamepambana na tumestahili kwa kweli, kila mtu kaona timu imepambana, viongozi wamefanya kazi yao.
Je, nini maoni yao katika mzunguko wa pili?
Kweli tuna haja ya kujazia upande wa kushoto, midfield mkabaji kumpata msaidizi wake, striker wa juu tena mwingine kumpata msaidizi wake. Hahitaji watu wengi sana.
Mimi kila nikiitizama timu yangu naiona kabisa iko katika nafasi, kuna wa kwanza na wa pili unaweza ukawatoa katika zile nafasi tatu kutoka wa kwanza na wa pili, nafasi ya tatu, ya nne na ya tano, pale mimi nipo, kwa sababu nikiangalia ubora wa timu zile ambazo nafukuzia nazo nafasi pale, hakuna sehemu ambayo wametuacha. Unaona kabisa timu zetu zinafanana kwa ubora na tuna uwezo wa kupambana nao. Kwa hiyo ni kila nikiangalia Tabora kama sio nafasi ya tano, ya nne, ya tatu, pale sisi tupo. Na ndio maana nikasema tunahitaji wachezaji ambao watakuja kutuongezea nguvu kwa ajili ya kujiandaa na nafasi kama hizi. Sisi hatuko katika wale watakaopambania kubaki ligi kuu.
Basi ni hayo tu ambayo yamesemwa na mashabiki wa Nyuki wa Tabora. Kutoka hapa mjini Tabora, mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na baada ya kuwatazama mashabiki hawa Tabora, sasa tuwatazame mashabiki wa Kagera Sugar na Simba Sports Club kutoka manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Wametambiana huko kila mmoja akiamini timu yake itaibuka na ushindi katika mchezo wa Desemba 21 katika dimba la Kaitaba.
Kuelekea mchezo huo katika mji wa Bukoba, tambo zimeanza kwa mashabiki wa timu ya Kagera Sugar wakitamba kuibuka na ushindi dhidi ya Simba.
Tumepata muda wa kutosha kujiandaa dhidi ya Simba. Simba wenyewe wanakuja Kagera wakijua wanaenda kukutana na Kagera Sukari. Kagera Sukari ni nani kwa Simba? Hatuna shaka na mechi hiyo, tutashinda. Timu ilikuwa haijakaa sawa, tunaenda kuibukia kwa Simba, wala hamna shida.
Wanankulukumbi wenyewe wanaopiga mpira ndogo ndogo, chenga za kutosha. Alafu kwa design ya mpira wanaocheza Kagera Sugar kwa Tanzania hii sijapata kuona isipokuwa labda timu ya Meko tu ambayo nilikuwa naijua ilikuwa inacheza mpira kama Kagera Sugar.
Sidhani kama Kagera Sugar wanatoboa, sidhani kwa kweli, kwa sababu uchezaji wao wa Simba Sports Club tuna mbinu ambayo kocha wetu aliyokuja nayo. Unaweza ukaona hawaendi mbele, hawafanyiji, lakini wakitoa maamuzi wanatoa maamuzi ya kweli. Kwa hiyo imani nilionayo kwangu mimi, lazima Kagera Sugar kama sio goli 3 ni goli 2.
Na wanabidi wapigwe, kwa sababu sitaki mazoea tena nao watoto hawa. Timu ambayo kila msimu inasubiri wachezaji wa bure. Sisi tuna wachezaji bwana. Kagera Sugar ni timu ndogo sana. Waende wahangaike na sukari. Sisi hatuwezi kuhangaika na wauza sukari hawa.
Mchezo huo utachezwa katika dimba la Kaitaba Desemba 21 mwaka huu, ambapo Kagera Sugar watakuwa wenyeji wa kikosi cha timu ya Simba. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Katibu mkuu wa zamani wa TFF Celestine Mwesigwa amefurahia ujio wa rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe hapa nchini, akiamini kuwa ujio huo utakuwa na faida kubwa kwa soka la Tanzania, hasa katika nyakati hizi ambazo tupo katika maandalizi ya CHAN pamoja na AFCON ya 2027.
Ujio wa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF ni moja katika uendeshaji wa mpira, ni moja ya ugeni ambao unaweza kusema ni mkubwa sana. Ni ugeni ambao unaweza ukaja na matokeo ambayo ni makubwa. Kumbuka nchi yetu imepata fursa ya kuwa mwandaaji wa CHAN mwakani, ni kama wiki moja na kitu imekaribia tuingie 2025. Kwa hiyo naweza kusema mashindano ya CHAN kama yameshafika. Vile vile tuna nafasi ya AFCON ya 2027.
Zote hizo ni fursa kubwa na ambazo nadhani zitakuwa kwenye ajenda kubwa ya Bwana Motsepe. Nadhani ni jambo kubwa sana, ni tofauti na pale ambapo wangekuwa wanapeleka ripoti zao kwenye makaratasi. Kama wana jambo la ziada la kumuomba ni rahisi. Mara nyingi tumeona na tumekuwa na bahati kwamba Motsepe amekuwa katika viongozi wanaokuja hapa mara nyingi tangu wakati wa mashindano ya African Football League na sasa hivi kwenye masuala yanayohusiana na AFCON. Kwa hiyo shirikisho na mpira wa Tanzania uko una nafasi kubwa sana ya kufaidika na ujio wake.
Timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali katika michuano ya vijana wa ukanda wa CECAFA baada ya kuifunga Kenya kwa bao 1-0.
Lengo lipo karibu kufikiwa kama ambavyo mipango iliwekwa. Timu ya taifa ikishiriki michuano hii mchezo wa pili baada ya sare ya kwanza, ushindi kwenye mchezo dhidi ya watani wetu wa jadi Kenya unaifikisha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 nusu fainali, na nusu fainali itafanyika siku ya Jumanne. Ushindi huu umetufanya Azam Sports kumfikia katibu mkuu wa shirikisho kuweza kupata kile ambacho kama shirikisho wamekipokea baada ya matokeo haya.
Ya, kwa kwanza tathmini yangu ni kwamba unaona kuna maendeleo makubwa kwa vijana wetu. Ukiona jinsi walivyoanza mechi ya kwanza na walivyocheza mechi ya pili, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Unaweza ukaona namna ambavyo wametengeneza nafasi nyingi sana kwenye mechi ya leo. Kwa maana ya timu ina maendeleo mazuri. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa baada ya mechi hizi mbili. Lakini sio mabadiliko tu, inaonyesha namna ambavyo maandalizi ya kuanzia chini yanavyolipa. Kila siku wanasema hakuna shortcut kwenye football. Lazima uinvest kuanzia kwenye grassroots. Kwa hiyo maana ya kile ambacho tunakifanya ndio unaweza kuona matokeo yake kinaonekana ndani ya kiwanja. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafuzu. Na ili ufuzu mashindano haya ya under 17 AFCON lazima uingie finali. Kwa lengo la kwanza itakuwa ni kuweza kushinda mechi hiyo ya Jumanne na yote ambaye atakuja mbele yetu ili tuweze kuingia finali kwa maana ya kuhakikisha kufuzu.
Watanzania wachache ambao wapo hapa Kampala, Uganda, toka siku ya kwanza ukifuatilia timu ya taifa ya Tanzania, Peter Simon, atueleze kwa namna ambavyo umepokea na ulivyoitazama timu ikifanikiwa kufuzu kutoka kwenye makundi na kwenda nusu fainali.
Kwa kweli timu iko vizuri sana ya Tanzania, na mimi nimeanza kuwafuatilia muda mrefu. Hii timu unaiona inacheza hapa ya Serengeti Boys kwa maana ya national team ya Tanzania under 17 ni timu ambayo inatunzwa na kufundishwa mpira kule Tanga, na nimeona nashiriki mashindano mengi ya ndani pia. Na wachezaji unaweza kuona kama wanafanya vizuri kwa sababu wanakaa na walimu muda mrefu, na kutokana na hiyo yote umeona leo wameweza kutinga hatua ya nusu finali, na sio kwa kubahatisha. Hata ukiangalia tofauti ya timu yetu na zile timu nyingine, unaona kabisa hawa wachezaji wetu ni wachezaji ambao wamekaa kwa muda na wamekuwa wakifundishwa pamoja, na unaona kabisa hata ushirikiano wao kwa wao. Kwa hiyo nipongeze sana jitihada za Federation ya Tanzania chini ya Karia na katibu mkuu Kidao nimemwona hapa. Unaona jitihada wanazofanya kuandaa timu zetu za vijana kufanya vizuri kwenye mashindano tofauti tofauti zinaonekana.
Na huu ni mchezo wa pili baada ya timu kuanza michuano hii hapa Nakivubo Hamzi Stadium katikati ya jiji la Kampala. Kutokea hapa nikiripoti kutoka Azam Sports, James Samuel.
Naam, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ukiyafahamu hapa katika Mshike Mshike. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania itashuhudiwa ligi ya wachezaji wa zamani yani maveterani itakayoanza Januari 18, 2025 ikihusisha wachezaji mbalimbali wa zamani. Ligi hiyo ambayo imeratibiwa na Tanzania Veteran Sports Promotion chini ya usimamizi wa shirikisho la soka Tanzania TFF inatarajia kuwa na msisimko mkubwa kufuatia wachezaji waliowahi kuwika zamani kurejea dimbani kukipiga katika ligi hiyo, huku mchezo wa ngao ya jamii utakaozikutanisha Simba na Yanga Veteran ukitarajiwa kuwa kivutio kikubwa.
Ngao yetu ya jamii tunategemea kucheza tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 katika uwanja wa KMC muda wa saa 10 jioni au saa 10 alasiri. Timu zinazokwenda kucheza ni Yanga Veterans pamoja na Simba Veterans. Ndio maana hapa mmewaona leo wawakilishi wao wako mbele, ambao leo tutawagaia leseni za wachezaji wao pamoja na mambo mengine.
Kwa hiyo hilo ndo jambo la kwanza la ufunguzi wa ligi yetu. Kinachofuata ni ratiba ya ligi kuu. Ratiba ya ligi kuu ya maveteran tunategemea itaanza tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Ratiba hii ina makundi makuu matatu. Tuna timu za mikoani ambazo kundi lenyewe ni kundi C ambayo tuna Moro Veterans, tuna Moro Stars Veteran, kuna Reli Family, kuna Ilula, kuna Nyanyembe na Igembe Nsabo. Hili ni kundi ambalo watacheza home and away, kwa hiyo watafuatana. Lakini makundi yaliyobakia yote ni timu za Dar es Salaam, yako makundi mawili kati ya matatu. Kundi la kwanza, kundi A ambayo ni Simba Veterans, Mango Garden, Uhuru Veteran. Hii Uhuru inatoka mkoa wa Kilimanjaro na yenyewe itakuja kucheza na itafuata huko kwao, home and away. Kuna Azam Veterans, kuna Ilala Veteran na kuna Kibada Veterans. Kundi jingine kundi B, kundi lina Yanga Veteran, kuna Temeke All Stars, kuna Mango, kuna Mipango Veterans, kuna Baruti, Galatsco na Buguruni Veterans. Haya ndiyo makundi matatu ambayo nilianza na la C nikaja na A na la B ambao watacheza home and away. Kwa kila timu itakuwa na kiwanja chake cha nyumbani.
Upande wa wachezaji wa zamani wa Simba, Yanga na Azam Veterani, kila mmoja amevutia kwake akiamini timu yake itaibuka na ushindi.
Sisi kwa upande wa Simba Veteran tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ligi hii, na hata ukiangalia kwenye upande wa usajili tumejaribu kusajili wale wachezaji waliocheza Simba kwa mafanikio makubwa. Tumesajili wachezaji wengi tu na nategemea watakuja kukuonyesheni kitu ambacho watu wengi hapa mliokuwepo hamjawahi kuona. Maana ukiangalia kwa upande wa nyuma kuna wachezaji ambao nadhani mlikuwa mnamsikia tu, kuna Mustafa Oza, kuna George Masatu, kuna Jerry Santo, kuna Saidi Koko, au nadhani mmewasikia. Alafu ukija kwa mbele kuna Dua Saidi, kuna Machupa, wako wachezaji wengi tu ambao tumewasajili, tunategemea watakuja kufanya mchezo mzuri, na Yanga wanatufahamu. Mara ya mwisho tulikutana nao sehemu pamoja na nani zao, tukawapiga kimoja, tukamaliza mchezo. Kwa hiyo wanatujua vizuri sana.
Mimi nasema sisi tumejiandaa vizuri. Unajua siku zote unapoanza safari, safari inakuwa ngumu sana, lakini kwetu sisi safari hii nadhani itakuwa rahisi sana. Bwana Njovu hapa kasema wametupiga goli moja kule Arusha, lakini unajua siku zote nyumba inaanza msingi mzuri. Kwa hiyo mimi nasema sisi msingi wetu tumeuweka vizuri na hatuwezi kusema hapa kwa waandishi wa habari, na yeye unajua hawa wanapenda sana mambo ya uchawi. Kwa hiyo mimi nasema tumejipanga vizuri na mechi itakuwa mzuri hiyo. Mimi naomba tu washabiki wetu waje kwa wingi sana na wapenzi wetu wa Yanga.
Sisi kama Azam hatuna maneno mengi kwa sababu tunaeleweka, ni timu bora ambayo tuna wachezaji wengi ambao walipita kwenye hii timu na pia tuna baadhi ya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Tunahitaji ndugu zetu waandishi mje kuona Azam tumejipanga vipi, na sisi kwa hakika kabisa tumejipanga vizuri kwa ajili ya ligi hii. Nafikiri tuwape ruksa ya kukaribia katika uwanja wetu wa nyumbani ambao uwanja unaogopewa na timu nyingi hapa kubwa kubwa. Nafikiri hata hii watu watahama. Kwa hiyo nawaomba waandishi mje kuona Azamu tumejiandaa vipi. Asanteni sana.
Meneja wa Manchester United Ruben Amorim amesisitiza kwamba klabu hiyo itaendelea kuwa bora wakati ambao mshambuliaji Marcus Rashford ataendelea kusalia katika viunga vya Old Trafford. Kauli ya Ruben Amorim imekuja saa chache baada ya Rashford mwenye umri wa miaka 27 kutamka kwamba yupo tayari kwa ajili ya kupata changamoto mpya katika maisha ya soka. Na sasa naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya kabumbu Godlizen Muro ili tuweze kulitazama hili kwa kina. Godlizen, kwanza kabisa kauli ya Rashford inakuja ikiwa zimepita siku chache kutoka Manchester Derby ilipopigwa.
No.
Yawezekana kutokujumuishwa katika kikosi kile ndio sababu kubwa ya yeye kufikia uamuzi huu.
Nafikiri alidondoshwa katika mchezo ule na striker aliyekuwa benchi alikuwa ni Joshua Zirkzee ambaye anaonekana hana bado uzoefu mkubwa kwenye Manchester United kuliko Rashford. Lakini nafikiri tunasema ni muunganiko wa matukio mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusu Marcus Rashford. Utakumbuka hata akiwa chini ya Ralf Rangnick alikwenda karibia miezi 10 akiwa amefunga tu mabao mawili.
Nafikiri performance yake ndani ya kikosi imekuwa ni kitu kingine ambacho yes.
Namba zake ndio hizi ambazo mtazamaji anaziona hapo ndani ya Manchester United, mkata akiwa ameshacheza mpaka sasa michezo 287, amefunga mabao 87.
Yeah. Kabisa.
Mkataba wake unafika tamati mwaka 2028. Kwa United ninayoifahamu mimi toka enzi za Sir Alex Ferguson, mchezaji anapokuwa anaonyesha nia kutaka kuondoka, ilikuwa hivyo kwa David Beckham, imekuwa hivyo pia kwa Cristiano Ronaldo, waliruhusiwa.
Naam.
Lakini kwa sasa kocha Amorim anaonekana kutaka kumshawishi Marcus Rashford asiondoke. Tunaishi kwenye kauli ya Harry Kane anayosema kwamba United imepoteza ule utamaduni wake.
Nafikiri kwanza mambo yamebadilika, namna ambavyo Ferguson na makocha wengine walikuwa wanaweza kuwatreat wachezaji wao. Kumbuka zilikuwa ni era, ni zama tofauti. Hii ni zama ambazo mara nyingi wachezaji sana wanasikilizwa kutoka kwenye eneo la technical bench, benchi la ufundi. Unakumbuka kisa kilichotokea cha Mourinho dhidi ya Pogba wakati ule. Anashambuliwa zaidi kocha kuliko wachezaji. Yaani ni zama ambazo wachezaji wengi wanapitia katika mazingira delicate, mazingira ambayo wao ndo wanasikilizwa zaidi. Tofauti na nyakati zile Ferguson alikuwa anaweza kuwafungulia mlango wa kutokea. Amorim nafikiri anamshawishi Rashford kwa sababu yuko kwenye kuiunda mradi wake bora wa kuifanya Manchester kuwa bora. Ukimwangalia Rashford bado ni mchezaji ambaye anaweza akatoa katika kiwango kikubwa. Umri wake takriban miaka 25, unaweza ukatazama ni mtu ambaye anaweza akatembea na project ya mwalimu kwa muda mrefu, hasa akiwa anafahamu misingi ya timu kuliko wachezaji wengi ambao wamemkuta pale. Unaona hawa kina Amad Diallo wamemkuta Rashford, lakini performance yake ndani ya kiwanja ndio inaweza ikawa ni kitu ambacho kinafikirisha zaidi, lakini kwa maana ya uwajibikaji ndani ya kiwanja ni kitu ambacho mwalimu mwenyewe Ruben Amorim anaweza kuzungumza, lakini inaweza ikawa ni katika yeye pia kutaka kujiweka katika eneo sahihi, kwa maana ya Ruben Amorim, kwa maana ya tafsiri, kwa sababu hata juzi aliposhinda mchezo dhidi ya Manchester City alizungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji tumewakosa lakini tumefanikiwa kushinda. Wakati mwingine inaweza ikageuzwa kama message nyingine kwa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni wale ambao wanategemewa ndani ya kikosi, lakini kwa performance ambayo amekuwa akiifanya tangu mwalimu Louis van Gaal Mholanzi amuibue kutoka timu za vijana.
Nikushukuru sana Muro, na nikwambie kwamba Pep juzi tulimkanda.
Yes.
Tulimkanda Pep juzi 2-1.
Na Rashford yakuwemo.
Naam, hakuwepo. Naam, tukiendelea kutazama mengine katika mshike mshike, sasa tuungane na George Mbara kutoka Dodoma ili tuweze kuangazia juu ya uwakilishi wa Tanzania katika chama cha mchezo wa karate ambao umeupata duniani.
Mashindano ya taifa ya karate yakitamatika hapa Dodoma, ambapo habari njema kwenye mchezo huu ni Tanzania kuthibitishwa kuwa mwanachama mpya wa WKF, huku makamu mwenyekiti wa chama cha mchezo wa karate Tanzania akitaka jamii kutambua mchezo huu na kuacha kuuchukulia poa.
Watu kwanza walikuwa wanaamini kwamba mchezo huu ni mchezo kama wa kiuni wa mitaani hawajui, lakini ni mchezo ambao ni professional. Hivi sasa tumeingia kwenye World Karate, WFK wameshatutambua. Kwa wakati wote tunaweza kwenda kwenye michezo yote Olympic na kila kitu duniani. Ni mchezo ambao uko official, uko rasmi. Tunawashauri na watu wengine wajiunge na mchezo. Ni mchezo mzuri tu ambao kwanza una heshima. Ukienda kucheza nchi yoyote huwezi kukosa medali, hata siku moja haiwezekani.
Kuhusu mashindano yenyewe hapa Dodoma, Mikidadi Yusuf anasema amebeba sura ya kitaifa.
Wachezaji kutoka Zanzibar na baadhi ya mikoa mingine wote tunao hapa. Kwa hiyo ni mashindano mazuri na ni kategori zote, kuanzia individual kata, team kata, kumite kata na individual kumite. Wote wako katika kategori tofauti na uzito tofauti. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yameandaliwa vizuri na tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mzuri, wachezaji kutoka mikoa yote wamekuja kushiriki.
Washiriki wanataka mchezo huu upewe sapoti kama michezo mingine, kwani una faida lukuki.
Na upungufu sana wa vifaa kama tunavyoona hapa, wachezaji hawana vifaa, kwa hiyo tunaomba sponsorship wajitokeze kama wanavyofadhili michezo mingine ya football na nini na karate ni hivyo hivyo.
Nawashauri watu wengi waje kwa ajili ya kukuza na kujenga zaidi, sababu mchezo wetu ni wa nidhamu, sio wa kiuni.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Naam, shukrani sana George Mbara kwa taarifa hii, lakini kwa kuhitimisha tutazame muhtasari. Timu ya Simba yaichapa Ken Gold bao 2-0 na kupanda nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC wananchi Yanga kushuka dimbani kesho kukipiga dhidi ya Mashujaa.
Na nyota wa Manchester United Marcus Rashford aonyesha nia ya kutaka kuondoka katika viunga vya Old Trafford. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.